Inazungumza vijana hao waliokuwa wanaongea leo Manara na Kamwe kwamba pengine hawawezi kupika chungu kimoja. We mzee uko kwenye Yanga kwa muda mrefu.
Maneno hayo naomba sana. Naomba lisani katika redio zenu msipende kubrandi na watu kuelezea masuala ya Haji Manara na Ally Kamwe. Hiyo kitu tunasema I don't know. Haiwezekani kupushi maneno kama hayo. Mtaonekana nyinyi waandishi wa habari mnapowahoji watu masuala kama hayo, wengine wajinga wataongea. Hatutaki maelezo kama hayo. Haji Manara kitu kimoja ni Yanga Afrika. Haji atakuwa na sekta yake na Manara anakuwa na sekta yake. Analipwa na klabu ya Yanga Afrika, analipwa Haji na Yanga Afrika. Na wazee wake wamempokea jana kama kawaida. Haji ni mtu wa Yanga, Manara hamna tatizo na Haji na huyu Ali mtu wa Yanga. Msipublish kuuliza watu wajinga wajinga asiokuwa kuongea. Mwandishi wa habari kama anayo akili huwezi kuuliza swala la Haji na Ally Kamwe utakuwaje. Hilo swala never. Mimi nasema kama MZEE Mpili, sitaki kulisikia. Nakwambieni muelewe, mmekuja huu ukumbi wa Yanga Afrika na mmekuja ushirikiano na kutekekana kupewa taarifa redio zenu, maana redio zingine tunazijua zina maneno chupu chupu, hatutaki. Kama mimi MZEE Mpili nasema hatutaki maneno ya chupuli chupuli, msiongee maneno ya kiuni kuhusu Haji na Manara, ni kuhusu Ali na Manara au kitu kimoja. Msichanganye habari tafadhalini, tafadhalini sana. Nakuombeni msiwe kuwaita watu kuongea ujinga, sawa? Nakwambieni kabisa, mimi ni timu ya Haji na si timu ya Ali. Nyinyi kuwaeleza watu hayo hayo, babangu, na kuomba usipende kuyachukua kumwambia mtu unaonaje Haji na Ali wako vipi. Kuna watu wengine hawajui kuongea, hawajui kujieleza, ya ovyo.
Hawajui kujieleza. Wataongea mambo ya ovyo.
Kwa ajili hivyo na kuomba tafadhali. Na waandishi wengine mnanisikia nasema, kama nikiwa ni MZEE Mpili, hatupendi maneno hayo. Fanyeni kazi kwa weledi mzuri, kwa maneno yenu mnataka kuambia watu, lakini msiingize Haji na Ally Kamwe mkayaingiza, hatutaki. Nakwambieni kabisa. Hapo atakuja watu kwa kuchaguliwa, mkileta ujinga. Mimi MZEE Mpili mnaniona mtu mdogo, mimi katika klabu ya Yanga Afrika mtu mkubwa sana. Sitaki kuongea masuala ya Haji na Ali, nakwambieni kabisa.
Kuna jambo ambalo pengine jana liligusa hisia kubwa sana na pengine idadi kubwa ya watu ilijitokeza hapa na hata baadhi ya mashabiki walikuwa na sintofahamu. Watu hao wawili ambao umewataja, hao unaweza kuona kajicho la uchambuzi wanakwenda kufanya kazi. Ally Kamwe, Haji Sunday Manara.
Uzuri ni kwamba mgawanyo uko wazi. Haji Manara ni more of influencing, yeye anahamasisha zaidi. Haji Manara ni mtu ambaye ana uwezo wa kuvuta zaidi, ana uwezo wa kuingiza zaidi watu. Ally Kamwe ni mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia vizuri kile ambacho idara inakubaliana nacho, kwa maana ya mipango hii ambayo imekaa formal zaidi, anaweza kusimamia vizuri kauli mbiu, anao uwezo wa kusimamia masuala ya kwa mfano kusajili wanachama, ana uwezo wa kusimamia masuala haya formal. Kwa hiyo anaweza kusimamia kiutendaji, anaweza kuzungumzia wachezaji, anaweza kuyajibu maswali ambayo wachezaji wanayauliza, waandishi wa habari wanayauliza baada ya mechi kutokea.
Maana kiutendaji.
Ni kocha yuko na daraja C nadhani. Kwa hiyo yeye ni kiutendaji na kihabari zaidi, lakini kwenye masuala ya promotion ku influence ni Haji Manara zaidi. Kwa hiyo iko hivyo, mipaka ipo na naona ni kitu ambacho kinaweza kufanyika vizuri tu.
Huoni kama kutakuwa na sintofahamu yoyote kama ambavyo wengi walikuwa wanafikiria mashaka, na hasa kizingatiwa na kile ambacho watu walikuwa wanaashumu baada ya maandiko la jana la kwenye mitandao ya kijamii la Ally Kamwe?
Of course sintofahamu imekuwepo kwa sababu watu wamehisi kitendo cha Ally Kamwe kuandika kwamba anang'atuka ni kwa sababu ya Haji Manara kuingia. Of course sintofahamu lazima imekuwepo, na hasa Haji aliulizwa siku moja kwamba je, bosi wako atakuwa Ally Kamwe ambaye alichukua na amerithi kiti ambacho kimsingi kilikuwa ni cha Bumbuli. Lakini ukimsikiliza Haji Manara alisema kwamba mimi sifahamu kama kuna ubosi, ninachofahamu ni kwamba kuna mgawanyo wa majukumu. Kwa hiyo unaweza uka connect ukaona sintofahamu inakuwepo, lakini kimsingi kiutendaji hakuna sintofahamu yoyote, kwa sababu Haji kama nilivyosema ni more of promotion and influencing.
Ally Kamwe ni more of officiating, yani kwamba yuko official zaidi, masuala ya kiutendaji zaidi, naiona hivyo. Lakini kwa wakati mwingine Ally Kamwe unaweza kusema alikuwa na practice power yake. Sometimes inabidi upate mtu ambaye anaweza kuutikisa mti. Alifanya hivyo kwa ajili ya kuona jamii inapokeaje, uongozi unapokeaje, familia ya mpira inapokeaje. Amepata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Watu wengi wamezungumza, media platforms nyingi zimeripoti kuanzia kubwa mpaka ndogo, lakini pia jamii wanachama wenyewe wamecomment kwenye mitandao ya kijamii. Ni posti ambayo imepata comment zaidi ya 2500 ndani ya dakika 15 tu kwa Ally mwenyewe alipoiposti. Posti ambayo imepata comment zaidi ya 1000 kwa Shafi Dauda ndani ya dakika kadhaa tu alizoposti. Kwa hiyo ame exercise au amejaribu kuona power yake, ameipata, ameonesha. Na kama alikuwa anajaribu kutuma message kwa uongozi, of course uongozi umeona kwamba huyu mtu ana power kiasi gani. Ally Kamwe ni mtu ambaye yupo katika Generation Z, Gen Z. Ni mtu ambaye tayari jamii hii ya vijana naweza kusema imemuelewa. Na ukiangalia uwiano Ally Kamwe, Ahmed Ally, Hashim Ibwe, Peter Andrew, Masanza, Halid Chukuchuku, hao ni watu ambao ni age mate. Hata wanapotaniana unaona ni rahisi Ally Kamwe kumjibu Ahmed Ally, ni rahisi Ahmed Ally kumjibu Ally Kamwe. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari alishatengeneza kijiji chake. Well and good, bado amesimama kwenye nafasi yake, naamini bado ana weledi mkubwa sana wa kuendelea kusukuma gurudumu. Mambo yanaweza kwenda vizuri sana.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Kibogo Mwamba wa Lusaka.
Malizia na ile Lusaka herufi kubwa. Ewa, hapo ndo umenikosha.
Mtu bingwa kabisa.
Hapo sasa ndo burudani.
Una baya.
Mwamba wa Lusaka kwa herufi kubwa. Maana kuna wa herufi ndogo na wa herufi kubwa. Sasa hivi wa Lusaka wa herufi kubwa.
Wa herufi ndogo yuko wapi sasa?
Wa herufi ndogo sasa hivi hayupo. Wa herufi ndogo ndio analalamika, anasema alikuwa anachechemea, ndio wa herufi ndogo. Sasa hivi tuna mwamba wa Lusaka wa herufi kubwa.
Hebu tuambie, umeionaje Yanga?
Dadeki.
Tumeona kwenye mechi tatu dhidi ya Augsburg, TS Galaxy na jana Kaizer Chiefs.
Ya, kitu ambacho kikubwa nimefurahi mimi kwenye hizi mechi tatu, yani tuna uwezo kwamba ndani ya mechi tatu kupata magoli, kuscore magoli kwenye mechi tatu. Hii inaonyesha kabisa kwamba wachezaji wetu ambao tumewasajili wana uchu wa kufunga. Yaani wanatamani wao kila muda wakiona nyavu tu waingie. Ndio wanachokitamani wao, kwa sababu kama mechi tatu tuna wastani wa magoli zaidi ya milioni. Sasa wewe uone maajabu haya.
Milioni.
Sasa tumeshinda magoli mangapi? Magoli mengi mpaka tunashindwa kuhesabu. Ushanielewa? Na mbaya zaidi, magoli haya ya mwisho ndio amekuja na kikombe. Wewe uogope. Yaani amekuja na kikombe. Maana magoli ya mwisho amekuja na kikombe. Kwa hiyo mimi kwangu ni burudani, nimeona ni timu ambayo itakuja kuleta ushindani mkubwa sana barani Afrika. Kwa sababu sisi Tanzania tushamaliza ndugu yangu. Kama kuna timu inagombana nafasi ya 7 ya 8, sisi Yanga tushatoka huko.
Umemaliza unamaanisha nini?
Hatuna mpinzani. Sina mpinzani.
Acha dharau.
Haya. Sasa wewe watu wako level moja na Coast wanagombania mchezaji level moja. Sasa utasema mimi mpinzani wangu.
Mambo ya usajili tu.
Mambo wako level moja, wanacheza kombe gani?
Ya usajili na
Wote wanacheza kombe gani?
kama unalocheza wewe.
Haya, kombe gani linaitwaje?
Si kama unalocheza wewe.
Yaani Coast na Simba wako level hii. Kombe moja, kombe la Luza. Yaani kule ndugu yangu hata hoteli hamna, kuna vigesti vya chochoroni. Ukitoka huko unatoka na kunguni. Ndio maana hata msimu ule pale mwaka juzi waliwasha moto kwa sababu kule kuna balaa. Kuna balaa sio dogo kule. Huko. Kama wao kweli wanajiweza waende finali kama tulivyoingia sisi. Moja kwa moja finali. Unaelewa? Kwa hiyo sasa
Wanasema wakubwa ni wakubwa tu, wameenda kule lakini hawaanzii hatua ya kundi.
yaani wao hata wakubwa wa bigi lile ni kombe la Luza. Wako level moja na Coast, kombe baya. Kombe lisiloeleweka ndo hapo Simba.
Maandalizi yaliyotangazwa hapa na uongozi wa Yanga kuelekea wiki ya Mwananchi umechukuaje?
Ya, mimi nimeipokea kama shabiki, lengo ni kuipa support timu yetu. Kwa hiyo tuungane kwenda kuipa timu yetu support, kuhakikisha kwamba vibe linaendelea. Baada ya watu wakishafanya usafi tarehe 3, kuna vibe lingine tarehe 4. Maana tarehe 3 ni siku ya usafi taifa. Usafi day.
Alafu kuna mechi usafi vipi?
Kuna usafi. Tarehe 3 kuna usafi taifa. Shanaelewa? Shughuli ipo tarehe 4. Ndio kuna shughuli tarehe 4. Usafi Jumatatu tarehe 3, tarehe 4 shughuli. Mwamba ndo anashuka pale, mashabiki uwanjani tushatapakaa. Hapo Lupasi ndio wewe waje, kuna surprise kubwa sana. Wananchi waendelee kukata tiketi zao mapema, shanaelewa, ili kupisha ule msongamano, oh sijui mimi tiketi, tuchukue tiketi mapema, tujihakikishie kabisa baada ya kumaliza usafi hawa ndugu zetu tarehe 3, tarehe 4 sasa ndo mbungi.
Mabingwa wa Zambia na mabingwa wa Kagame, Red Arrows, unaona ni kipimo sahihi?
Ya, ni kipimo sahihi kwa namna ambavyo Yaani jinsi ambavyo mnategemea kwamba muone kikosi chenu kwamba kina perform vipi nini. Yaani timu yote itakayokuja ni kipimo sahihi.
Nikushukuru sana.
Asante.